Haya. Haya, kwa order.
Sawa sawa sawa, order member please, tafadhali.
Asante sana Spika kwa kunipea nafasi. Mimi naitwa Rogers Mtetezi. Mimi naitwa Rogers Mtetezi. Kitu ya kwanza nataka kusema hivi. Wananchi tumekuwa tukiumia sana na hao maneno ya mazungumzo ya viongozi. Mimi nataka kusema specific. Wakati mimi nilikuwa presidential agent in 2007. Kwa kituo yangu yenye nilikuwa napiga kura, Mwai Kibaki alipata kura moja. Raila Odinga akapata kura 3,700. Tukifika Bomas of Kenya, kura ikabadilishwa huko, Kivuitu akapelekwa kanda akatangaza Kibaki kama ameshinda kura. Na wale watu walikuwa pale wakinyang'anya mzee ushindi, mmoja wapo alikuwa ni mama wetu. Sasa hii tuko naye kwa Azimio, anaitwa Karua. Mimi nataka kuwaambia hivi, wale watu wako na Raila hawamtakii mazuri. Sababu kama hawakumnyang'anya kura 2007, Raila angekuwa ako nyumbani, sasa hii tunamuita former retired president of Kenya. Mimi hii mazungumzo wanasema saa hii kuna watu wanataka kucheza na Raila Odinga. Na mimi nataka kuambia ni vizuri Raila mwenyewe alikubali uongee na Ruto. Na waambia sababu gani? Watu wanaenda maandamano na Raila mchana, usiku wanaenda kuchukua pesa Karen. Wengine wanaenda kuchukua pesa State House. Wajumbe wetu wengi walikuwa wameongelewa na serikali. So Raila, mimi nataka kukuunga mkono kwanza, ndio maana watu wasikutumie, wao wanapata viti, wanajinufaisha, wewe ukiendelea kutafuta kiti. Next time ukipatia watu hata ticket kama akina Jalango, watu kama hao wasipate ticket. Kama mtu hapendi Raila, kwa nini aende kutafuta ticket ya ODM, akichukua akiingia bunge anamsaliti? Watu kama hao, mimi nilikuwa nataka kama ni bunge, watu kama akina Jalango na watu wengine ambao hawaheshimu misimamo ya chama watolewe kwa chama, kura ingine ipigwe huko, watu wengine wachaguliwe. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Hiyo mazungumzo itaenda kufanywa kama wanabunge wanasema kwamba kama gharama ya maisha itarudi chini, bado maendeleo hiyo mnasema ya bipartisan approach haitakuwa sawa. Lazima maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini. Kama hiyo itarudi chini, bado kuna sababu ya watu kwenda barabarani kufanya nini? Kuandamana. Na raundi hii hakuna handshake. Eti mnaenda eti handshake hakuna. Kama tunaelewana tuelewane, Raila waelewane huko na Ruto. Kama wanawacha maandamano wawache, lakini ile matako ya wananchi lazima isukumwe iende mbele. Na kama wananchi walisema sava ifunguliwe, kwani shida gani kufungua sava? Kuna shida gani kufungua sava? Kuna shida hapo? Hakuna shida. So sisi tunasema kuna maasara na masafara ambao walikuwa wanataka kuunga mkono hii maandamano mpaka hii vitu itulie. Msione kwamba watu walikuwa wanaandamana eti watu wenye walipigia Raila Ruto kura hawakuwa wanashikwa na ugumu wa maisha. Hapana, hapana. Kwanza hii maandamano ilikuwa imeitwa Monday. Kuna maasara wengi sana walikuwa wanataka kuunga na wengine mkono kusukuma hiyo maneno. Kwa hivyo tunasema kama hiyo maneno haisuluhishwi, hata wale wengine walipiga kura kwa William Samoei Ruto wataingia na wataunga hii maneno mkono ya kusukuma mpaka maisha irudi chini.
Time, sir.
Mwisho, your speaker, Mr. Speaker sir, mimi nasema hawa akina Gachagua na akina Ichung'wah ni viongozi, lakini wasikuwe na msimamo mkali, sababu Kenya ni ya kila mtu. Wasikuwe na msimamo mkali eti kwamba mazungumzo isikuwe. Hapana. Kenya ni ya Wakenya na Raila ndio mkubwa kwa Azimio na Ruto ndio mkubwa wa UDA na Kenya Kwanza. Hao watu wawili wanatosha, na ile kitu wanasema ndio tutafanyia kazi. Asante.